Okay, Darozi, hongera kwanza, umependeza, you look smart, always yuko hivyo.
Asante.
Okay. Kupitia ukurasa wako wa Instagram nimeona kuna kitu ambacho umeposti. Hicho ni nini?
It's Uni Awards, ni awards ambazo zinatolewa kwa wanavyuo. Kwa hiyo itafanyika leo pale Millennium Tower. Kwa hiyo tunatoa wito watu waweze kufika kwa wingi sana.
Okay. Ni mgeni mwalikwa ama ni kitu gani? Ni umeandaa wewe mwenyewe ama ni nini?
Ni special appearance, lakini vile vile ni sponsor kwenye hiyo event.
Okay.
Yeah.
Haya, moja kwa moja, hongera kwanza kwa hiko kitu ambacho unaenda kukifanya, lakini zaidi nilitamani kujua, tukirudi upande wa pili, upande wako sasa Bongo Movies na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa sasa umekuwa kimya kidogo, mashabiki wa Rose Ndauka wanatamani kujua nini kinaendelea, mbona Rose yuko kimya sana huku tena upande mwingine?
Nimekuwa kimya kutokana na majukumu ya familia, majukumu yani kila unavyozidi kukua ndo majukumu yanavyoongezeka. Kwa hiyo unakutana na challenge na tofauti tofauti, namna gani ya kuzihandle, lazima ukae chini uzitafakari na uweze kuzifanyia kazi. Nadhani hiyo ndo sababu kubwa ambayo imenifanya mimi kukaa kimya kwenye tasnia yangu ya filamu. Lakini nimekaa kimya kwenye kuonekana, lakini kwenye matendo ya kufanyia kazi sijakaa kimya. Kwa na muda mwingi nikiulizwa maswali, nimeshawahi kufanya movie Rushoto na tunatarajia hivi soon tuweze kuilaunch, inaitwa Kione. Kwa hiyo tunafanya kazi lakini unakuta chini kwa chini, yani sio za makelele. Yeah.
So hauhisi kwamba pengine labda inakupotezea uaminifu kwa fans wako?
Hapana, mimi mashabiki zangu hawawezi kupoteza uaminifu kwa sababu mimi nimekaa kimya, kwa sababu nina vitu vingi vya kushare ukiacha tu mambo ya movie, nina vitu vingi kama hivyo, kuna unisex saloon. Kwa hiyo naamini wanaokuja ni kati ya kuna wateja wa kawaida, lakini pia kuna mashabiki zangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kushare ukiacha tu mambo ya movie.
Tetesi za kwamba Rose Ndauka ameachana na Bongo Movie si kweli?
Hapana, si kweli, na sijawahi kutangaza kwamba nimeachana na Bongo Movie.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kuendelea kukuona ukifanya kazi vizuri.
Exactly.
Okay. Ama kitu gani ambacho unahisi ni special sana kwa fans wako na wamekimiss na unatamani kuwaonyesha?
Kwa mashabiki zangu wamemisi vitu vingi. Natamani hata wamemisi, yani wanisikie naongea vitu, lakini kikubwa ni kwamba najiandaa kufanya kazi na tayari nimeshafanya kazi. Ni muda tu mwafaka ukifika nitoe hizi kazi kutoka kwangu kwenye kabati kuwapelekea wao.
Watu.
Yeah.
Okay. Hongera kwa hilo. Ama nilitamani pia kufahamu upande wa pili huku tunafahamu kwamba MC Pilipili ni rafiki yako. Though kuna vitu fulani vilitokea, lakini tuachane navyo hivyo kwa sababu najua ni mambo ya hapa na pale yanatokea. Anaelekea kufunga ndoa. Ni kitu gani hasa ambacho unatamani kushare naye?
Kitu kikubwa ambacho naweza kutamani kushare naye ni tufanye tu chochote ambacho kinawezekana ili yeye aweze kukamilisha masuala yake ya ndoa. Na kikubwa ni kwamba Mungu ambariki kwenye ndoa yake, kila kitu yani kiweze kwenda sawa.
Okay.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo watu hawavifahamu kuhusu Rose Ndauka.
Vitu vitatu ambavyo wafahamu kuhusu mimi. Da, kweli. Sasa sijui vitu gani wanavifahamu. Okay. Labda napenda sana watoto. Licha ya kwamba napenda watoto, napenda sana familia yangu. Yani mimi I'm into family too much, yani hivyo yes. Kwa nadhani hilo Watanzania hawalifahamu. Lakini kitu kingine, napenda sana kujifunza. Yani sio mtu ambaye naridhika sehemu nilipo. Yani napenda kitu kama sikijui na ninakihitaji, basi nitafanya juu chini ili niweze kujifunza, kukifahamu na niweze kukifanyia kazi pia. So nijifunze tu, nijifunze na kukifanyia kazi. Lakini kitu kingine ambacho labda watu hawakifahamu, napenda sana kushauriana, yani napenda sana ku have conversation na watu tofauti tofauti, kujua watu wanawaza nini, kujua mimi ninachokiwaza, am I right or am I wrong? Kwa hiyo ni kupitia watu unaweza ukajua kwamba unafanya kitu vizuri, au kupitia watu unaweza ukajiona kabisa kwamba siko kwenye sehemu sahihi. Yeah.
You are so special. Ni mmoja kati ya wadada ambao wanavoid sana skendo za mitandaoni. Unafikiri ni kwa nini unatengeneza hiyo kitu? Especially kwa kipindi hiki naweza nikasema.
Maybe as I said before kwamba I'm into family too much, I don't like to disappoint family. Lakini pia ni the way nilivyolelewa, yani ni makuzi, yani malezi niliyokulia, mama anakukanya usifanye hiki, hiki sio kizuri kwenye macho ya watu, hiki kizuri, fanya hivi, fanya hivi. It's all about that. Yeah.
Hongera pia kwa hilo.
Asante.
Okay, kitu gani zaidi kinakukera kwenye mitandao ya kijamii? Yaani ukikiona you don't like it, yani unajisikia vibaya chochote kile.
Sipendi watu wanavyokuwa I mean negative. Yaani unakuta kitu kidogo, yani watu hawawezi kukichukulia in a positive way. Wengi kukitokea kitu wana take in a negative way, kwa hiyo inakuwa kwangu kibaya.
Okay. Kitu cha mwisho sasa natamani kusikia pia kutoka kwako kuongea na mashabiki wako zaidi.
Mashabiki wangu siku zote I've been telling you kwamba nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Hilo siwezi kuacha kuwaambia kwamba nawapenda sana. Naomba mpokee kazi yoyote ambayo nitaileta mikononi mwenu. Nimeleta Connection Unisex House of Beauty. Naomba niwaone mkija kukata nywele, mkija kuweka makeup, mkija kusuka na vitu vingine vingi sana vinapatikana hapa Connection Unisex. Basi kama mnavyopokea kazi zangu za filamu, naomba mpokee pia na biashara, muweze kunisupport, niweze kuendelea kupiga hatua kwenda mbele, na naleta kazi kwenu. Ukimya sasa naenda kuvunja ule ukimya ambao nimeweka kwa muda mrefu. Najua kwamba mtakuwa mmemisi sana kazi zangu. Kwa very soon Kione tunaenda kuilaunch. Basi tuwe pamoja. Yeah, thank you.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.